Shalom, ningependa niwaelekeze kitu kimoja. Ukisoma hiyo Mathayo 5:44 inasema, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Huu mstari ukiusoma vizuri utagundua kwamba cha kwanza ni ngumu sana kumwombea mtu ambaye unamchukia, mtu ambaye una mashindano naye, mtu ambaye una upinzani naye. Ni ngumu sana kumwombea mtu wa namna hiyo. Kwa maana nyingine, kama unataka kutii kile ambacho Yesu amesema hapa, lazima uhakikishe si mtu wa makundi makundi, kwa sababu mashindano ni matokeo ya makundi makundi. Mashindano ni matokeo ya kuwa na vitimtimu hapo katikati. Hayo ndo matokeo ya hicho kitu. That's why Roho Mtakatifu akishakuja kwako, anataka uwe mtu fulani. Moja ya eneo atafanya ni kuhakikisha unakuwa si mtu wa makundi. Makundi inaweza ikawa timu ya mpira, si umenielewa? Makundi inaweza ikawa ni dini, yaani hata dini ni kundi pia. Yaani kuna watu Mungu hawatamuona kwa sababu ya dini tu. Yaani maana yake hivi, yaani yeye dini ni kipaumbele, hawezi akasikia chochote Mungu anasema. Yaani dini ni ya kipaumbele kuliko Yesu. That's why maandiko yanasema naye alikuja akatufanya kuwa, alitufanya kuwa jamaa, si ndio? Alitutoa kwenye kila jamaa, kila lugha. Maana yake ni nini? Alitutoa kwenye makundi makundi akatufanya kuwa kitu kimoja. Ukishaokoka maana yake ni nini? Huna lugha, huna kabila, huna taifa. Hiyo ndio ilikuwa maana yake ilo andiko kwenye Ufunuo. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano tu, mfano mdogo. Mtu ambaye anashabikia mpira, si ndio? Labda Manchester, alafu Manchester labda inacheza na Liverpool, si ndio? Nataka nikwambie, unaweza ukachukulia kitu kirahisi, ila kuna watu huwa wanauana kwa sababu ya ushabiki huo. Yaani kuna watu wako tayari kuua mtu kwa sababu ya timu yake. Kuna mtu yuko tayari kukute, anakwambia kabisa timu yangu ikifungwa nitatembea uchi. Hiyo ni ibada ambao hawajui. Mtu anakwambia timu yangu mimi ikifungwa niko tayari hata mke wangu namtoa. Timu yangu ikifungwa niko tayari kutoa kiasi hiki. Hiyo hela hawezi akatoa kanisani, hawezi akampa Mungu. Umenielewa? Maana yake tayari ana ibada zake. So kuna ibada hizi zilizojificha. That's why Roho wa Mungu akianza kukutengeneza, kitu cha kwanza anahakikisha anashughulikia ni pamoja na mambo ya mpira. Hicho ndicho kilichonikuta mimi. Kwa sababu mimi nilikuwa shabiki sana wa mpira. You see? Shabiki sana wa mpira. Na mwanzoni ni ngumu kwa sababu kweli unakosa amani ukiwa unaangalia, lakini unajilazimisha lazimisha mpaka uje ushinde hicho kitu, ni process. Ikiwa wewe ulikuwa shabiki wa uwe timu ya mpira, iwe ya basketball, iwe volleyball, iwe netball, iwe chochote, shabiki wa kikundi fulani. Ndio maana hata kuwa mwanasiasa kwenye zama hizi za nini, vyama vingi, unahitaji hekima sana ya Mungu, la sivyo utajikuta kwenye umekuwa muongo ili kutetea kikundi fulani, chama chako, na utapishana na Mungu. Ndivyo ilivyo pia kwa mashabiki wa mpira. So unakuta mtu anapenda Simba, yuko tayari kufanya chochote kwa Simba kuliko kufanya kwa Yesu. Maana yake huyu ndo atakwambia hivi, timu yangu ikifungwa niko tayari kuweka milioni 2. Hajawahi kutoa hata laki kanisani. Hajawahi kumtolea Mungu hiyo laki moja. Maana yake huyu anafanya ibada bila kujua, ibada za miungu. I'm telling you, hii inakupa tu hekima ya kawaida. Hekima tu ya kawaida, wala haihitaji complications. Yaani ili tu uwaze kwa namna hiyo. Ukikaa ukanisikiliza ambacho nakisema hapa utaelewa ambacho nazungumza. Si tunaelewana mpaka hapo? Sasa kwa sababu ni mambo ya imani, siwezi mimi kukulazimisha. Mambo ya imani hayalazimishwi. Eti nije nikwambie utakufa, ni dhambi, sijui nini. Tumeshahama kwenye torati, tumeadvance, tupo kwenye kitu kinaitwa grace, kwenye neema. Huku kuna sheria ya roho wa uzima. Huku haulazimishwi usiibe, usile. Yaani wewe mwenyewe ukiiba tu, hata kama hujawahi kusoma popote, kama una Roho Mtakatifu ndani yako utakosa tu amani. Umenielewa? Na lazima uruhusu huyo Roho Mtakatifu akutengeneze. Sasa watu wengi sio watii. Kwa hiyo unakuta ana Roho Mtakatifu lakini wala Roho Mtakatifu anajua hata nikisema hapa hamna chochote kitafanyika. Umekosa amani kuvaa nguo fulani, bado unazivaa tu. Umekosa kuangalia amani kutoangalia tamthilia, bado unaangalia mpaka Roho wa Mungu anasema haya, endelea. Na akiondoka hapo kuja kumrudisha kwenye ile piki, hey, sio rahisi, nawaambia ukweli. Yes, why huwa nawapa ushuhuda mimi nikiwa mdogo. Sawa. Roho wa Mungu alishuka akanipa kitu cha ajabu sana ndani yangu, kiu, moto wa kusoma neno, kusikiliza mafundisho, kufanya, yani ule moto.
Ile encounter wala sikuwa kanisani, nilikuwa nyumbani tu. Unanielewa? Ile encounter ilianza kufa polepole, kufa polepole, kufa pole, baadaye ikaisha. Ilichukua miaka zaidi ya 8. Sasa wewe ambaye sasa hivi unakosa amani kufanya jambo fulani na bado unaendelea kulifanya, kuangalia mpira unakosa amani, unafikiri Roho Mtakatifu hawezi kukwambia kitu chochote ambacho, mfano mimi kunizuia kuangalia mpira ilikuwa kwa faida ya nani? Si faida yangu. Sasa watu wangu, kwani ni dhambi? Unaanza kuhojiana na Roho Mtakatifu, mbona nizuia? Kuna wenzao walizuia kunywa Pepsi tu. Mimi hadi jezi nilizuiwa kuvaa. Hatumii nguvu, yaani ni wewe unadhani anakulazimisha? No, unakosa amani, unaendelea kukaza. Ukitaka kukaza uendelee kufanya, utafanya. Halazimishagi. Usifikiri atakuja kukabe, no. Watu wengi sasa hapa wamepishana na Roho Mtakatifu, na wengine hata hawajui kama alikuwaga ni Roho Mtakatifu. Why? Hawajawahi kupata neema ya kukaa chini kufundishwa ya mambo. Mimi kipindi cha utotoni hakukuwa na mtu wa kunifundisha, hakukuwa na kuhani. Ndio maana kile kitu kilizima. Sasa ukishapata neema, mtu anakuelekeza kitu, unaweza kumfuata ukamuuliza. Hakikisha unauliza. Vitu vinatoka, vitu vya kiroho unaweza ukakidharau dakika 5 zikaharibu maisha yako. Dakika 5 tu. Yaani ikaharibu kila kitu kwa sababu ya kudharau dakika ngapi? Dakika 5. So makundi makundi, ndio maana sasa hivi nimekwambia kuingia kwenye vyama vya siasa siasa ni kitu cha msingi kwa sababu kinaamua maisha ya watu katika ulimwengu wa mwili. That's why walokole wengi lazima waingie huko. Wakristo wengi lazima waingie huko. Sijui wanani wote, Wakatoliki, Waanglika wote wanaojiita Wakristo lazima waende huko ili kuwe na neno. Sasa hivi wamekaa watu wa mataifa huko, hata wakitaja mnaishia kulalamika tu. Na Mungu anaheshimu mamlaka, anamheshimu sana aliyemweka pale juu. Lazima ujue hicho. Kwa hiyo utapiga kelele, nothing will happen. Hierarchy zinafuatwa. Mungu anafuata neno lake kuliko unavyofikiria. Sasa shida inakuja wapi kwenye vyama vingi? Haya, wewe ni Chadema, wewe ni CCM, wewe ni CUF. Haya, imekuja ajenda na wewe tayari damu imeshaanza kuharibika. Ajenda yenyewe ukweli ni huu, alafu mkubwa wako ajua anakuambia nataka useme hivi. Umeelewana mpaka hapo? Hata hapo ndo utajua. Na mbele za Mungu anaga excuse. Oh, mkubwa wangu aliniambia niseme hivi. No. Mungu yani ni sawa na kumlinganisha mkubwa wako na Mungu. Yupi ambaye ni utamtii? So unaona kuna ugumu upo. That's why ukishakuwa mtu wa kwenye vikundi vikundi lazima uwe na msimamo sana na umshikilie Yesu. Huwezi ukaa kwenye vikundi ikawa rahisi kwako wewe kumtumikia Mungu. Kutakuwa na ugumu mwingi sana. Huwezi kuwa unashabikia Simba au Yanga alafu unategemea utaalign na Mungu kirahisi. Ni ngumu sana. Unless sasa wewe muigizaji tu. Lakini kama timu imeshaingia moyoni, ikifungwa mpaka unalia, huyo ndo Mungu wako tayari. Mungu atusaidie.